Wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Falfaraju qarib, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ma'al usri yusra, kwani hakika baada ya dhiki ni faraja. Tunapita katika kipindi cha maradhi ya korona, maradhi ambayo yameingiza hofu katika nyoyo za waja, na kila siku tunapokea taarifa zisizokuwa rasmi kwamba kuna watu kadhaa wamefariki, kuna watu kadhaa wamezikwa, na inasadikika wamekufa kupitia maradhi haya. Haya Waislamu yatakwisha. Huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala ametutahini. Wapo ambao watafaulu katika mtihani huu na wapo ambao watafeli katika mtihani huu, kama ilivyo kawaida ya mitihani. Lakini tahadhari lazima tuichukue, na huu ndiyo Uislamu. Na si kila mmoja katika hili awe msemaji. Kuna watu wamepewa dhima ya kusema, kuna watu wamepewa dhima ya kutoa maelekezo kwenye mitihani mikubwa kama hii. Si kila mmoja msemaji, kwa sababu unachokisema inaweza ikawa ni sababu ya kuokoa nafsi ya mja au inaweza ikawa ni sababu ya kuangamiza nafsi ya mja. Ni bora uwe kimya ili usalimike na wasalimike wengine kutokana na kauli zako. Na hakuna yoyote atakayeondoka katika dunia isipokuwa itakapofika ajali yake, na ataondoka kwa sababu aliyoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote atakayefariki kwa bahati mbaya kwenye janga hili au janga jengine lolote. Kila mtu ataondoka kwa ajali yake, kila mtu ataondoka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amempangia aondoke. Hivyo basi, fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajmilu fi talab, na itafuteni riziki yenu kwa njia za halali.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.